Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru wote ambao mmeungana nasi katika kuelekea katika kusherehekea kumbukizi ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wengi mnafahamu siku ya kesho inatimia miaka 5 tangu mpendwa wetu alipopata kututoka. Lakini kwa kipekee kabisa nikushukuru mzee wangu Mashauri kwa kuitikia wito wetu. Tulimtafuta tukamweleza nia na nia yetu sisi kama familia ya hayati kwa ajili ya kuwakumbuka wapendwa wetu. Katika kumbukizi ya mpendwa wetu tukasema na sisi tuwakumbuke ili kundi la watu ambalo mpendwa wetu alikuwa analipenda na alikuwa analijali sana. Tukawasiliana mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni kipindi cha Kwaresma, tukasema hatuna budi ya kuacha kuja kutimiza yale ambayo yalikuwa matakwa ya wapendwa wetu. Kwa hiyo tumetoa msaada wa vitu hivyo kama mnavyoviona kwa nyuma kwa wapendwa wetu, na tumebahatika kuongea nao mawili matatu, wamepata kutueleza changamoto zao na vitu ambavyo wanavihitaji. Na mimi kama nilivyokwisha kuahidi kule ndani kwamba zile changamoto ambazo wamezieleza nimezipokea, na kuna zingine ambazo kabla sijaondoka Chato kuelekea na shughuli zingine za bunge, yani kamati, nitazitatua kwa moyo mmoja.